Anaitwa Oti Oti.
Oti oti.
Alafu hapa tunaonako
Wewe wewe,
Kamuunga kamchapo.
chapo
chapati lea, watoto wale.
Leo watoto
Lea.
mali imetoka ingine iongezeke.
Amina.
Najua ni.
Ya, tuko na nani leo my guy?
Niko na Deno na Domi Zombo.
Tukae hivi juu ya jua, juu ya kajua. Tuko na nani leo?
Niko na Deno siku Zombo hapa na Domi siku Zombo.
Na rodi ni ya wapi? Rodi ni ya wapi?
Rodi ya Kitengela.
Kitengela kwenyewe.
Kitengela kwenye Kajiado.
Itafika Kitengela hii kweli? Napenda hiyo. Halo, wacha tupande gari mpaka Mukuru kwa Njenga, lakini leo naenda kushukia pale Kobil. Leo nashukia Kobil leo. Halo my guy. Uko fit sana?
Vipi? Niko poa, niko poa.
Wasalimie kidogo hapa.
Hapa ni Afande Deno siku zote.
Unaona aje Arsenal itachukua ligi hii season?
Kitu kama hiyo, lakini si uko sure. Mimi ni mzee Man City.
Ah, Man City. Mlipigwa ama mlipigana juzi?
Tulipigana lakini tuliwaachia.
Huyu jamaa anasema aliwaachia, sijui aliwaachia nini. So now let me board my car to Kobil. Yeah, today I'm heading to Kobil. Nisanya yote naifikisha Kobil hizi mbili. Lazima tusonge nayo. We, wale wa turmeric, wale wa bla bla bla, wale wa pilau masala, wale wa gloves, utawaambiaje Bazenga? Fiti fiti. Napenda hiyo, napenda hiyo. Hao ni wale wa masala. Hey! Beba beba oya. Oh beba. Aski. Acha tuongoje ingine tubebe. Ni aje ni aje? Walisema naenda kuparara. Sijui kama nimeparara ama bado tuko na wao. Anyway. Mabloggers pale wanabonga shit, a lot of shit. Na unajua mabloggers wanakuanga tu wanatafuta likes, comments na vitu mingi, but we don't give a shit, we don't give a food. Oya Kobil. Nataka kunifikisha Kobil na wewe? Ni aje ni aje ni aje ni aje? So ile kitu nataka sana niwaambie. Afande mko aje? Mtatusalimia hapa kidogo. Wanakuwa waoga. Sijui mbona polisi hawapendi kamera kabisa. I really want her. You should trend. You should be Kobil. Wacha tupande Kobil tufikishe Kobil. Hilo tunaenda nayo hadi Kobil. So this is Kobil, this is Kobil. Hiyo ndo mrenga nimekuwa nimepanda leo, inaenda mpaka Mlolongo. So if you want to board your cars from here to Mlolongo, wase wa town ndo hao hapo hivyo. Kabla nitoke huko, hao wanabiashara wako hapa, it really means that economy imefika mahali mbaya, imefika watu ko mahali mbaya. So away from that, this is Afande Deno. Right now we are going to patia mtu ka treat kazuri sana. There is a lady I did an interview some weeks ago. Alikuwa akija kuwa hali na ameniomba nirudi, so wacheni niende. Hapo ndo nilikuwa nashukia gari kitambo nikienda kazi. Yeah, this area is called Kobil. Your way to Utawala, Transami, Taj Mall, roundabout. Na magari huku zinakuanga busy sana. Ni aje, ni aje, ni aje, ni aje. As you can see, these are vehicles moving faster, so lazima ukivuka hapa ukuwe very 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 careful. Na jeshi ya Sakaja bado iko area. Kuja tusalimie kama tusalimie hapa kidogo.
Nani?
Hawa watu wako hapa mambo?
Poa.
Wanakuita nani?
Karo.
Mnafanya shughuli gani huku?
Tunafanya tu kazi ya barabara, kufagia, kusafisha.
Ehe.
Eh.
Hii ni jeshi ya Sakaja ama ni jeshi ya nani?
Ah, hii ni kampuni ya mtu tu amepewa contract na serikali. Eh.
Oh, that's good. So padi wewe unatengeneza pesa ngapi?
Lunch.
Punch.
Eh.
Kwa hivyo ni mtu pesa hivyo?
Si ndio?
Si unipeleka hata lunch siku moja.
Sawa, nitakuita.
Sasa naona namba yangu utaniita wapi?
Nitakuita tu, sijali.
Uingie pale TikTok search Afande Deno.
Afande Deno.
Eh, sawa. Uniite, si ndio? Usikose kuniita lunch. Hey, mambo mam. Utatuongelesha mam? Tuongeleshe tu kidogo na wewe. Mam, kwani umechoka sana? Mam, na naomba tu tuongeleshe. Anyway, they are doing a very recommendable job. I really love it. Wow. Kusafisha bro, barabara hii. Si rahisi hiyo vumbi yote. Si rahisi hiyo homa, you know what are we talking about? Yeah, this is Kenya. Welcome to Kenya. And this is the biggest vlogger right now in Kenya, Afande Deno. Yeah, and we are not going to tire. Niliambia wasenda cha kazi nipige hizi shughuli za kamera. Wakadhani na wablanda.
Si mnigawie maji nikunywe. Ni aje chachi?
Unasemaje bro?
Poa sana, wasalimia hapa.
Unasema umepotelea wapi?
Mimi niko nimetokea sasa.
Oh, karibu, karibu, karibu kabisa.
Uko fiti? Shukran sana. Hii inakuanga ya Utawala Githunguri. Utawali wapi na wapi?
Ah, Afande Deno.
Ni aje, wasalimia hapa, wasalimia hapa kidogo sana.
Poa sana. Eh, ah.
Road ya wapi, stage ya wapi hii?
Hii ni ya Thika. Stage ni ya Thika hapa Kobil.
Stage ya Thika Kobil.
Eh.
Mnabeba kutoka hapa mpaka wapi?
Tunaenda mpaka Makongeni.
Ai, Thika Makongeni, mzee unatudanganya wewe.
Ah, stage yenyewe ni ya Kabaras. Hapa tuko Kobil.
Ehe, ehe.
Thika Road Juja.
Eh.
Utawala, Ruiru, ehe, Kimbo, Tol.
Kaba nini? Kimbo, Tol, Juja.
Kwa siku nabebanga mara ngapi? Trip ngapi kwa siku?
Tripu tatu ama nne.
Trip 3 mpaka 4.
Eh.
So inamaanisha kidogo kidogo makastoma si wengi vile.
Si wengi vile.
Unaweza waambia aje? Unaweza waambia aje maclients wako wenye wamekuwa wakikusupport?
Ai, waendelee tu hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Eh.
Napenda hiyo.
Afande Deno.
Shukran sana. Umesikia hiyo ni stage ya Ruiru, Thika, Kimbo, Kiandutu, huko kote wanakubeba. Juzi mlichoma metro. Halo? Sijui mbona mlichoma metro by the way, wase wa Nduthi. Hiyo story iko ni bamba. Hii tabia wase wa Nduthi wanachoma tu gari gari anyhow. We should seize. We should really seize. Na uliona shughuli nyingine pale hivyo wase wa LD walifanyia wase wangu wa motorbike vibaya sana. It really hurts, you know. Si tumekuja kwenu, tumekuja kuzika msee wenu, and the only thing you can pay us with mambo ni kutuibia, kutupiga, vitu kaa hizo. Inauma. Inauma, inauma sana. Ah, bazengangu.
Ah, Deno, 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 afande Deno.
Kwero acha, kwero acha, kwero acha.
Poa sana Deno.
Wasalimie, wasalimie kidogo hapa.
Eh, bana acha nisiwasalimie.
Wasalimie kidogo na wanakujua, si unabebesha ngo.
Hapana mafans wa Deno.
Ehe, na mafansi wako.
Mafans wangu nawambia wa support Deno.
Ehe.
Eh.
Game ya Arsenal unaona ikiwaje ligi?
Hii game ya Arsenal mimi si fan wa mpira.
Hiyo imetosha hiyo. Hiyo imetosha my guy. Huyo amesema yeye si fan wa ball. So mambo yote ya ball haimuhusu hata kidogo. Anyway, wacha nikasunde hapa. Ndo nikuwe naongelesha watu rahisi sana wakikamwi side nyingine. Hii area nilikuwa naipendanga sana. This is Kobil. Yeah. Ni area fulani. Ah, ni aje, ni aje. Ni area fulani nyingine imenilisha vifiti sana. Huku nilikuwa nachika magendo mingi zikiingia. Hizo magendo zinakuanga tu za wajanja peke yao. Kama wewe si mjanja. Semaje madhe? Kama wewe si mjanja sema magendo ungewahi. Mnasemaje? Mlioko? Long time.
A long time.
Mnaendeleaje?
Endelea poa bwana.
Bado mnaja mzae, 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 mzae. Mzae wangu, madhe bado anawashika kachai hapa. Mzae unasemaje?
Mimi niko fiti.
Wasalimie kwanza kidogo.
Eh, wako sawa kabisa.
Utawaambiaje mafans wako? Shughuli na kupelekaje siku hizi?
Iko sawa.
Unang'ang'ana. Naona unang'ang'ana siku hizi ni kama pesa imekuwa mingi.
Nang'ang'ana. Si pesa ni kuridhika na vile mambo iko. Eh.
Sasa acha nijitume kwingine pia mimi nidhirike na mambo iko, si ndio? Umesikia siku nzuri ni venye kuko. Nakumbuka hao wasee waishie kuja wakabomolewa. Hao wasee wa hapa wenye wanauzanga hapa. Iliniumanga sana juu unajua mimi sipendangi kuona mraia akiteseka. Kidogo kidogo wakaanza kuseti ingine. Oya, joka joka smart joka oya. Uko? Hapa kuna msee huku zi asali hapa lakini sijui kama hizo asali zake ni legit. Anyway, this is Kobil. Ilikuwanga place yangu ilikuwanga naipendanga sana, wasee nilikuwanga najitumanga sana. Utatusalimia my guy. Unasema aje?
Sina maneno.
Kwa majina unakutanga nani?
Mimi naitwa Ibra.
Ibra.
Eh.
Una support timu gani Ibra? Ibra.
Mimi ni wa Chelsea.
Ah, Chelsea timu mbaya. Ambia wase wa Man U kitu tukimalizia.
Watu wa Man U.
Niwaambie kitu.
Hao ni kama wataenda relegation. Penye wako ni
Uliona Man U Burnley?
aha.
Uliona?
Ah, sikuiona. Sipendi kuwatch game ya Man U.
Mbona upendi kuwatch game ya Man U?
Mbona ni watch watu watachapwa?
Huyu jamaa anasema yeye watch game ya Man U juu ako sure atachapwa.
Obvious.
Walikazwa na Burnley bro.
Hapana, hawa watu tu ilikuwa wachapwe, lakini tu
Ehe. Kidogo.
hivi.
Arsenal na Liverpool, hiyo game uliwatch?
Ya Arsenal na Liverpool niliwatch.
Ilikuwaje hiyo game?
Ilikuwa poa, lakini sijui Arsenal shida ilitokea wapi.
Ehe.
Dakika ilikuwa ite tu.
Ije tu. Bana. Walikuwa wa draw tukuja namba 1 watu wa Chelsea. Unajua pia mimi ni wa Chelsea.
Wewe ni wa Chelsea?
Mbaya.
Ah, sasa hapo sawa wangekuja tu tupambanie huko juu.
Manze John. Hii ligi unaonaje nini Chelsea itakuwaje hii ligi?
Chelsea ikiendelea vile iko, naona tukifika huko juu.
Unaona tunaweza chukua ligi hii season.
Tunaweza beba, acha tujikaze tu hivyo.
Arsenal sasa ni wabaya. Kubali Arsenal ni wabaya sana. Poa poa, usubscribe YouTube yetu. Shukran. Huyo ni fani wangu, ni fani wetu na ni fani wa Chelsea. Chelsea inakuanga timu mbaya sana. Usidanganywe na mtu. Udanganywa na wewe, usidanganywe na mtu. Chelsea the best club ever. Alo. The best club. Ama unaamini aje? Yeah.
Ah, afande ni Deno.
Ni aje my guy?
Siku zote.
Unaamini Chelsea ndio timu mbaya?
Chelsea anakuera, hakuna kazi. Chelsea ni manamle. Timu ni jamo.
Timu ni wicha.
Ai, Manchester bro.
Manchester mamwere.
Ai.
Mumebahatika game ya juzi na Burnley. Tuongee ukweli.
Ai, wewe sema nini? Si ni mabazenga.
Tuongee ukweli game ya
Ah, wale tulikuwa tunawapimia tu mpaka dakika ya mwisho, unaona? Ni mafula so tulikuwa tunawapima tu, lakini si ni wabad.
Kitu ni bamba na mafans wa Man U wakubalingi kushindwa hata kama wameshindwa.
Ah, jo.
Hiyo game mliangukia bro.
Hakuna, yenu ndo mmeangukia.
Ah.
Wewe sema nini? Kwanza Fulham ni kama mlibuy game vile tu mlifanya na PSG.
Si tume
Tunawajua.
Ai, mnajua kina nani? Man U ndo ubebwa walai kila siku.
Tunawajua game. Ai. Nani alibebwa na PSG?
Wogwende kainyende uruyara. Mbona no amenie na kuamene nyao? Sisi hatukubebwa, game tulipiga vizuri na PSG.
PSG hakuna.
Mlikuwa mnadhani tunakuja kutandikwa na PSG lakini tuliwapiga.
Sisi tulijua timu gani? Timu isha unasema nini?
Ah.
Nyi
Wewe una support game gani Bazenga? Timu gani?
Kati ya gani na gani?
EPL sawa poa poa. EPL una support timu gani wewe?
Mimi kati ya timu gani na gani? Unajua tuko na timu nyingi.
Wewe yako una supporting gani wewe?
Mimi generally nakuanga wa Arsenal.
Generally. Ai, tuko masidi watatu hapa. Lakini hao wawili ndo wanachukiana sana Man U. Man U na Arsenal kidogo ndo wanachukiana sana.
Unajua tunakuanga ni kama watu wamenyang'anyana mabibi.
Ni ukweli, ni ukweli. Game ya Man U na Burnley weekend. Unaweza sema ilikuwaje?
Man U ilikuwa noma. Walikuwa wamejaribu sana.
Do they really deserve your win wali win your weekend?
You see, Man U sio nini timu ya vijana ya leo, ni kitu cha kitambo. Kinajua strategies. Waliingia kwa kiwanja wakiwa na strategy.
Hey, huyu jamaa wa Man U ni kama anakuogopa. Mbona anaongea hivyo leo?
Watu ni bado, si ni wabado, hata yeye mwenyewe anajua.
We, Man U na Arsenal unatambua nini timu gani?
Afande tutakutana.
Ah, sita kuchukua Bazenga nijibu tu hapo na wewe. Oya oya Kenya nakuona. Ati unasema walikuja na strategy.
Unajua kila kitu ni strategy. Ukishajua opponent wako vile anakuja, jipanga mapema, maana unajua ni wapi wanatokelezeanga.
Lakini hiyo game mimi nadhani ni kama ni kuangukia waliangukia.
Hata kama ni kuangukia pia ni sawa, maana hata wewe ungeangukia upande yako ungefurahi.
Huyu jamaa wangu anasema PSG na Chelsea last season. Ati Chelsea tulilipo hiyo game.
Unajua
Watu wa Man U sijui wanaona shida gani. Tuongee tu kweli Bazenga yangu. Hebu nieleze hiyo game ya PSG na Chelsea venye ilikuanga.
Unajua Chelsea pia inakuanga ni timu noma.
Sikia.
Sio timu ya
Bazenga hiyo umesikia hiyo? Uko nyuma.
Hakuna, huyu mzee amekanjwa.
Chelsea? Sijakanjwa.
Umemfinyia ndo ngapi hapa chini ya maji?
Wewe unasikia hiyo? Wewe pia unaangalianga nyuma. Mara ngapi wamewin. Unaona sasa? Sasa ukipata kwamba huwa wana win na wamekuja pia wamejipanga kutandika hawa jamaa na wakatandika.
Lakini huyu jamaa amini Chelsea ni timu kubwa. Sijui ni juu ni venye ni wa Man U ama.
Kazi.
Huyu wa nyuma.
Nini wakukaa hata
Eh.
Huyu si unajua tu kawaida yake ni wa Man U.
Na watu wa Man U kuna venye wanakuanga. Niaje Bazenga yangu? Unasema watu wa Man U kuna venye wao kuwa.
Kuna vile wanakuanga. Yes.
Hawapendangi kushindwa.
Of course, hata wewe huwezi penda kushindwa.
Mlianza ligi na kuwapiga.
Yeah.
Hamwatambui.
Tuliwatandika vizuri. Na hata wakikuja, wakuje tena.
kwenda, usikie huyu jamaa na mmedefend bao moja. Na mnacheza ni kani finali. Mlicheza hiyo game aje kani finali? Eh? Ndio tunaanza ligi, game bado 37, huyu mzee anacheza ni kani finali. Ni kama hiyo game ikiisha na akaa ameshinda, anapewa kikombe. Ilikuwa tu bao moja bro.
Bora ashinde.
Unajua ukianza vibaya, kumaliza kwako pia itakuwa vibaya.
Kwa hivyo
Zishaanza kuwatoka, zishaanza kuwatoka weekend.
tunapoanza moja kwa moja, tunaanza tukiwa na azimio ya kwenda kuchukua.
Ya kwenda kuchukua.
So tukianza kizembezembe hivi, kizembezembe hivi, we are looking for points.
Zishatoka, zishatoka. Liverpool ishafanya ile kitu. Liverpool ilifanya ile kitu.
Points from the word go.
Points mtu gani?
From the word go.
Exactly.
Na mka make sure ligi ya kwanza mumenyamazisha wase wa Man U.
Na tutawanyamazisha kabisa.
Hebu rudia hiyo ni kama hujasikia.
Tutawanyamazisha kabisa.
Sasa tunakuja huko Emirates na tutawafanyia ile kitu.
Aya, mbele mtafanya kitu kweli?
Tutafanya ile kitu kama kawa.
Aya, mbona hamkufanya mgoa kwenu?
Tulikuwa tunawafunga. Imagine shots on target ni 20, 20. Hata zingeingia sijui Arsenal wangebebe wapi hizo mabao.
Ati shots on target.
Sasa my friend, kuna ni bao hata nikipiga from here kwa goal, ikiingia ni goal.
Hiyo ndo goal.
Hiyo ndio inahesabika.
Lakini ukipigia hapa karibu ikose kuingia.
We, kuna mtu amewahi pata kikombe juu ya shot?
We check check Gyökeres, kwani kuliendaje weekend? Na uje tushow kuliendaje weekend? Gyökeres kuliendaje? Hakuwasaidia.
Ati kuna mtu ashifanya nini?
Ashawahi shinda kwa sababu ya shot zake zilikuwa mob. Target.
We aje?
Hakuna.
We need goals.
Goals.
Hata goals zinakujaga na plans. Hizi zote zikuja na plans.
You guys are killing me. Niko na msee wa Arsenal na Man U, Man useless mama. Pole pole pole. Wanabishana kidogo.
Utaumia. Na Chelsea ilikuwa wamelipwa na watu wa nini? Arsenal wamelipwa na Chelsea.
Ay. Manze ni mbaya. Woza. Hii ni mbaya sana. Poa, shukran sana. Alafu ambapo sawa, shukran my guy for content.
Vande ni Deno. Talinki. Eh bana.
Unasemaje my guy? Ana mamrenga venye huku zinaingianga. Huku ni wapi huku? Wasalimie kidogo.
Ah, rada.
Tuko na nani leo?
Tuko na Afande Deeno. Tuko hapa Mukuru kwa Njenga.
Hapa ni Mukuru ama ni Imara Daima?
Hapa ni Mukuru kwa Njenga ama ni Mukuru Maralemba?
Mukuru Imara Daima yote in short, si ndio?
Si yote hivyo ni same.
Uliamka saa ngapi leo?
Mimi leo nimeamka saa 11. Nimeng'ang'ana yangu yote, lakini sioni ka kitu hicho.
Hadi sasa umetengeneza pesa ngapi? Ni aje?
Sasa ndio nimefika shilingi 300 na nduthi haina mafuta.
Sasa ndio
Uchumi ni ngumu, lakini tunang'ang'ana tu.
Lakini at least uko na 300.
At least niko na 300 naweza nayo kwa nyumba na unga ama na sukari, si ndio?
Wale ma clients wamekuwa wakikusupport unaweza waambia aje?
Naambia nashukuru jo, tafadhali wakuje tena kila siku.
Hello.
Mimi nikiona tu mmoja amepita namwambia madam tuishie, ananiambia tuende. Tukienda najua ameniachia unga.
Ndio hivyo.
Namshukuru tena kesho aku. Namtumia vizuri, namhudumia vizuri kama mtu wangu wa kesho tena namhitaji kila siku akuje.
Napenda hiyo.
Hiyo.
Wacha tuingie huku ndani kwa ndani, tutapatana round 2. Usokoro wangu wa miwa alienda wapi? Yeah, we are vlogging each and every day. Hapa ilikuwa inaitwa Bakita. Ni aje? Mko fiti huko? Bado bazengo na washika mayai. Ah, ni aje ni aje? Long, long time bana, unaendelea aje? Uko fiti? Nilikuwa nimekuata. Kama uko fiti nimefurahia sana, si ndio? Oh, this is Afande Deeno na tuko na mzee mzima. Ni coach ama jina ilikuwa gani?
Niko Jess.
Coach, unaendeleaje?
Niko poa.
Mimi sasa niko available sana, nataka nikutembelee.
Iko sawa kabisa.
Ya. Siku mingi sana.
Tangu urushwe huko hujatuita.
Kijana yako. Ah, tangu kwanza kijana yako alituacha, nikakuja nikarushwa na huko nikapatwa na stress. But alhamdulillah nashukuru sana niko fit.
Fiti.
Ndakutembelea huko kwako leo, nilikuwa nimekuja hapa kwako, kuna mama naenda kusaidia pale hivyo.
Okay.
Yeah. So kwako ndakutembelea tu hii wiki.
Okay.
Sawa sawa.
Si uko na namba?
Namba niko nayo.
Okay.
Niko nayo kwa hii simu yangu mpya.
Sawa sawa.
Si bado ile nini ya kushonesha mpira bado iko?
Iko.
Sawa basi nitakuja. Bazenga yangu. Asalamu alaikum. Nilikuwa nimekuata mbaya sana. Mko aje? Ambana huyu jamaa anakula peke yake bana. Eh? Kidogo kidogo. Unajua unaendanga gym siku moja unapotea mzae. Kwa hiyo acha. Siku mingi sana. Wacha kwanza nibongeshe na mzae. Boni mwenyewe.
Ah, vipi bwana?
Unasemaje mzee mwenzangu?
Niko fiti, niko bie.
Long time kwa nimekumiss sana.
Umenimiss?
Sana sana. So unajua, wewe ni best yangu.
Ah, bro, una miss bwana. Kweli yako.
Now you are my role model.
I know.
Yeah. So watu wewe na hizo pale kantini alikuwa ananibaianga chakula sana.
So, kabisa.
Sababisha kibon soup hapo, si ndio?
Ndio hiyo sasa kibon soup na mnaitanga ile.
Mwaka inakupeleka je mwaka?
Mwaka iko poa.
At least tunang'ang'ana na maisha. Tunakula kila siku.
Tuna share, tunabakisha na tunaenda kanisa.
Tuna share hivyo sasa. Nakuona uko poa.
Nang'ang'ana pia mimi.
Unaendelea tu kuomoka.
Na nimeanza kuglow.
Niko kula.
Alhamdulillah. Anakuitwa kuglow siku hizi. Sijaomoka bado lakini niko kwa line ya kuomoka.
That's good. Ehe, ndio hiyo sasa. Hata
Kuna mama nataka kusaidia kwa pale hivyo chini hapo, sijui ni 48 ama ni moto moto. Na hapa hivi kuna tangu aje na hapa hivi. I guess ni moto moto. 48 ni kule, si ndio? Moto moto, mama amekuwa mgonjwa for the last 12 years. Nilipiga interview yake. Nilipiga interview yake last 2 weeks, haikuenda through vizuri. So nataka nirudi tena nimuongeleshe tuone kama Eric Omondi naweza pata. Niko na 1000 ataniongeza nini?
Naongeza kitu, naongeza kitu.
Hawezi kosana. Huyu ni dosi wangu. Dosi wangu ndo huyo hapa. Nafurahianga venye ananipiganga support kwa shughuli zangu za Mukuru kwa Njenga, si ndio? Na Mungu a bless. So 1000 itanunua nini na nini?
Ayo, vitu mob.
Kama unga mbili.
Michael.
Mapieces hapo sikam through. Tuko Takbir, tunawaambia kama uko na Nairobi unataka vitu zote na with deliveries. Tunakuletea vitu Kitui, tunakuletea vitu Kangundo, Machakos, Makueni. Mnafika hadi Kisumu? Mnapeleka vitu Kisumu? Mombasa, Nairobi mzima ni Takbir, si ndio? Ehe. Unga mbili ni pesa ngapi?
Ya ugali. Tuanze na ugali. Ikiwa pisi mbili, tuseme 280.
Hiyo ndio muhimu. Moja ni 280.
Mbili ikiwa kilo mbili mbili, tuseme 280.
Kilo mbili mbili, si ndio? Hiyo ni 280, andika mahali 280.
Tuseme 280.
Aha. Haya nini?
Ngano pia, ngano
Weka ngano pia. Pia wacha wapige chapati.
mbili,
Ngano waweke mbili pia.
tuseme 300. Hiyo inaweza kuwa iko juu kidogo.
Haya mafuta.
1 liter.
Na 1 liter ni how much?
Sasa kama 280 hapo pisi moja.
280. Haya sabuni lazima watu waoge. Kibar soap kimoja, si ndio?
Ehe. Nita 1 kg, tuseme kama 155.
Hiyo ni bar soap hiyo. Imefika thao, hebu piga hesabu. Ikipita thao nitakuwa nimefungiwa nyumba, si ndio? Na sitaki nifungiwe nyumba. Karibu Takbir, karibu Mukuru kwa Njenga. We do all sorts of food. Si ndio?
Bado.
Aya, tuongeze nini nyingine hapo? Sugar tumeweka kilo moja itakuja pesa ngapi?
Bado.
Kilo moja ni 170. 176. Aya, iko sawa hizo basi.
931.
Bazenga nini iongezewe? Ah, mimi hata nishatulia. Apologies sir. Apologies, I'm very sorry. Usikasirike uache, si ndio? Sasa kasirika nianze kulia saa hii. Vitu zikuje zimocalize. Sasa wacha nitoe mahali pesa ziko huko, mahali pesa ziko. Halo. Sasa uo bonga nao, si mimi nimekwambia nimeenda shughuli. Mana Deno. Ndio hii hapo mzigo yetu. Tumepewa mzigo yetu hapa hivi tufike kwa mama, si ndio? Shukrani. Umesema umebeba my guy? Acha tunabeba. Oh la la la. Niko my area. Nataka tukaweke hapo. Tuingie mtaa. Tuingie Mukuru kwa Njenga, si ndio? Ndakuonyesha venye tunaenda. Ah, mama yako kuja unisalimie, ngoja kwanza.
Sasa
For a long time. Unaendeleaje?
tuko wazima.
Ah, you're always growing young. Siri ni gani?
Hapana, nini kuamini Mungu.
Kuamini Mungu na kutulia.
Mungu ndio kila kitu.
Nilikuwa nimekumiss by the way.
Enda ukuje
Nakuja nipige kegi moja hapo hivyo.
sawa, enda ukuje utuvisit sawa.
Na kam lazima.
Hata mavijana wanakuulizia
Long time by the way nimewahata.
sawa.
Sawa sawa, wacha tufike. That was my friend back in the days. Yeah, siku za 50-50 na mia mia. Alikuwa mama mzuri sana, poa sana. Haya, alikuwa mama alikuwa na provide sana, alikuwa anatonga do. Naitwa soko soko. Lakini unajua pia ni venye unakaa na watu vizuri. Ukikaa na watu venye unataka na si kwako, utafanyiwa kazi sana.
Adu akwa moyo kuo. Moyo kuna mwathani leo wako. Kengeju ke bakini cha kino kene no gete. Eno gete.
Ingia baba tusemke.
Ah, twende hivyo, twende hivyo. Achana makangele kwanza wakae hapo kwanza.
Saidia watu hapo.
Oza, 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 niaje, niaje. Mko fiti Kenya we? Nenogete, nogete.
Hapa dede no.
Alo.
Mambo.
Uko fiti sana?
Uko poa?
Mimi niko poa pia nashukuru.
Uko sawa.
Shughuli kawaida, si ndio?
Kung'ang'ana hii maisha yetu.
Maisha nayo lazima tung'ang'ane.
Maisha yetu imekuwa ngumu, lazima tung'ang'ane kwako.
Imekuwa ngumu sana. Lazima ung'ang'ane,
Lazima
usipong'ang'ana tutang'ang'ania.
hapo ni ukweli.
Na tukianza kukung'ang'ania utaitana. Unaona tukianza kumng'ang'ania utasikia complain. Si ni kweli? Aya, shukran sana, shukran sana. Na kioko tena. Nakuja, nakuja. Watu wangu wa Mukuru kwa Njenga wananipenda.
Nakupenda by the way.
Na mimi pia nawapenda sana.
Sana sana.
Sana na roho yangu yote.
Ni mtu wa watu.
Ae, Sogoro.
Wewe mtu wa watu.
Inafaa kuwa hivyo. Ah, oza mranjo. Ai, long time bana. Umepotelea wapi? Ai, hii ni mbali, twende na hii. Sogoro. Oh. Sijakuwa mkubwa bado. Songa, una block njia bana. Una block njia, songa kwanza. Bado sina pesa lakini pesa ndakuwa nayo hii mwaka. Oza my guy. Ah, Sogoro na kioko teba. Poa sana. Pesa ijaanza kuwa mingi lakini itakuwa mingi very soon. Kenyawe, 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 Kenyawe. Nono ni video yako Kenya. Hajasikia. Wewe ni mzee mzangila wangu. Ni aje my guy. Mheshimiwa alitengeneza tengeneza njia kidogo.
Anajaribu kidogo.
Kuna venye anajaribu jaribu. Ah, napenda venye anajaribu. Kama naye anajaribu. Oza oza. Mwangirara. Njia kuona. Twende twende tu hivyo. Turn right hapo mbele. Turn right hapo hivi. Tuingilie hapo sasa mpaka uko chini. Mwangirara. Huko ni Mukuru kwa Njenga, au ta Mukuru kwa Njenga imara daima. Mko kuzuri sana. Chakula mingi, motorbike. Security sasa iko aje? Security pia iko sawa?
Yeah, iko sawa.
Unasema polisi wanafanya kazi vizuri? Napenda hiyo. Kama wanafanya kazi mzuri, hiyo ndo mzuri. Nafurahia sana watu wangu wa Mukuru kwa Njenga wakifanyiwa kazi vizuri. Sitaki wakuwe na complain. Complain ndo hatutaki hata kidogo. Huku kuna nikumbusha ma memories. Memories za huku bana. Nilikuwa napita masaa ya usiku usiku. Salamu alaikum. Mambo, niko area. Hiyo ndio kazi yangu. Eta wakenya. Wewe wangirata. Ninogere njoge oyu. Utani right. Hii takataka nilisikia gove na kuja kuchukua hii takataka. Je, kuja kuchukua hii takataka? Au hiyo ni mbaya sana, nakuja kuwamulika. Hapo mahali umepitia kweli utafika? Na pia nyinyi mmekwama hapo. Sasa ni hizi vitu venye
Mbele kuna naweza vuka pale ama iwezi.
sawa, nifikishe tu hapa, naambia tu mtu anisaidie kubeba. Forms ndio hiyo sasa nimepata.
Umepata ni?
Njia imeharibika. Ah, iko tu sawa hapo mzae. Ah, iko tu sawa hapo. Acha tufike tu hapa juu nishafika area. Unasemaje chaji? Juu nduthi haiwezi pita hapa. Jamaa wangu imebidi sasa niweke tu hapa. Ah, shukran sana. Yeah. I know the family is going to smile. I want to thank Takbir. Takbir by the way amenisaidia sana, amekuwa akinisaidia kwa initiative zangu zote za huku Mukuru kwa Njenga. Unaona hadi leo. Leo amenifanyia kishopping, ameniongezea. Ameniambia juu nini watalipa.
Imagine wasee retail wanakulipia hiyo pesa yote. Eh? Na shop si yako. Utu tubata ndo huyo mama mali naenda. Utu tubata utu. Niko sure sasa hivi washachoka na kuniongoja. Hizi ndo bata ndakuja kununua tu nipeleke ushago kwetu. Kwani leo umetoka wapi leo? Hey. Kwani nakaa sita yako kila siku?
Sasa kama sina nini, sinakaa kwa sister yangu, nifanyaje?
Au we, na sasa utapata nini lini?
Kama sina fomu, sinakaa kwa sister yangu.
Sasa fomu utapata lini sasa fomu?
Sasa wewe ndio unataka unitolee fomu na unaenda mimi.
Sasa hivi acha niende mbio ndarudi. Mzae. Na akiwa kuteba. Unaendelea vizuri? Napenda hiyo. Oh, Odigo. Nimechelewa sana leo. Umeboeka na twingine tumezaliwa. Kumbe ndakujia bata hapa za kwenda nini?
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Hawa mzigo ni kazito kumbe. Ama nikule? Mimi ndo nikule. Hapo ndo tunakuja guys. This is where we are coming. Avocado imepatikana by the way.
Avocado itabidi nitafute mahali.
Mimi napenda avocado za Kisii kwanza. Za Kisii kama zitapatikana ndafurahia. Ah. Mwana Senje.
Papa.
Hawa hebu kuja kwanza unisalimie yako, nimekumisi yako sana. Na umeanza kuklow. Mbona una glow sana hivyo?
Kwaje?
Mimi niko poa sana. Good morning.
Good morning too.
Karibu nichelewe.
Umechelewa.
Unajua mimi nakuanga mtu wako wa shughuli mingi, mara nimeshikako hii, wale kule ile site nyingine wanalia. Mate anaendelea aje?
Maza anaendelea vizuri tu hako.
Leo naweza toka nje, nataka mahali kuna light mwangaza mzuri, tupige kipindi moja dakika kama 3 hivi kitoko. Leo nataka tuongeleshe Eric Omondi direct.
Tutajaribu. Kweli?
Ndo asikie. Si unaona ka shopping tumekuja nako hapa? Ni kadogo.
Sijali.
Lazima tujali. Ulisema waliweka light? Aye, odi huku.
Karibu, karibu.
Karibu. Karibu auntie.
Mate.
Karibu bane.
Habari yako wewe?
Habari yangu ni mzuri sana.
Uko salama kabisa?
Niko salama.
Na mbona unakaa ni kama unasikia usingizi Mate?
Nasikia usingizi.
Unakaa na nimekuja na shopping. Hebu fungua kwanza tuone shopping wametuwekea gani leo.
Wameleteko shopping mzuri.
Mletako shopping.
Tumeletako shopping, tunataka watu wachange.
Watu wachangeko.
Sorry, sorry, sorry.
Bane.
Woi.
Sijaona hiyo, apologies.
Usijali, acha tu nitoe kabisa.
Nyumba ndo kidogo leo.
Nyumba imekuwa katoko.
In future itakuwa kubwa sana wasijali.
Weka, toa hii maji.
Kwanza ni seti yako kwanza na maji nikunywe.
Ukunywe yako tu maji, si ndio?
Mate unaendelea kwaje sasa wewe?
Mimi niko tu hapa babangu, ni vile tu uliniwacha. Sijabadilika bado.
Lakini mambo itabadilika.
Fadhali ibadilike nisikieko mzuri.
Nasikia ati landlord alicheza na stima.
Nakwambia.
Mungu ni mwema.
Hiyo landlord bwana.
Huyu landlord huyu anatujali. Huyu landlord huyu anatupenda.
Huyo landlord anatupenda mzuri. Ni mzuri sana.
Nitoeko.
Toeko.
Wacha nitoeko.
Kwani unaogopa?
Unaogopako nini?
Lazima tuulize yako.
Mafuta.
Kuna twako, kunako mafuta,
Wewe.
Sabuni, bane.
kuna sukari, kuna sabuni.
Hii msiere aokeko.
Alafu hapa naonako kaunga kaukali.
Kaunga kaukali kanaitwa hodi
Kanaitwa aje?
Oti huku karibu.
hodi nyumbani kwake Mungu.
Odi odi.
Kanaitwa oti oti.
Odi odi.
Alafu hapa tunaonako
Wewe.
Kamuunga kamchapo.
wa chapo.
Wewe chapati lea, watoto wale.
Leo watoto.
Lea, lea.
Oh. Wow.
Unaonaje?
Lazima wajue tumeshiba.
Lazima
Wewe.
Leo ni mshipe tu.
wajue.
Sabuni ndio hiyo pia watu wang'are.
Sabuni ndio hii hapa.
Kile kidogo.
Tung'are.
Watu ile kidogo tu.
Kamusukari tukunyweko kamuchai.
Barikiwe sana.
Chai ya Muluya.
Nimesahau na majani chai.
Usijali. Majani tafuta.
Tumesahau na majani chai yawa. Hiyo ni mbaya sana. So, hiyo ndio ilikuwa ka shopping kangu nimeamua mshosho nikuletea leo. At least niache kukuja hata mikono tupu yawa.
Nimeshukuru. Nimeshukuru. Nimeambia Mungu asante.
Mahali imetoka ingine iongezeke.
Amina.
Najua nitashiba na nitasikia mzuri na nimeshukuru sana.
Amina. Kweli kweli. Pia mimi nimeshukuru. Mungu abariki zikuwe
Asante. Sikuwe mingi, mahali imetoka ingine irudi hapo.
Ingine irudi kuwe mingi na mingi.
Hiyo kamufuko kajae tena, kesho tukule.
Amina. Amina. Amina.
Amina.
Wacha tufungie hapo ni change battery. Good morning, good morning my fellow Kenyans. This is Afande Deeno right now I'm at Imara Daima. Si Mukuru kwa Njenga, si ndio? Kama ni katikati ya Mukuru kwa Njenga, Imara Daima.
Ni Mukuru kwa Njenga, Imara Daima.
Mukuru kwa Njenga, Imara Daima.
Yeah.
Wapi specifically hapa ni 48 ama Moto Moto?
Moto moto.
So my people, I'm at Moto Moto na niko na mama yetu hapa amekuwa mgonjwa for the last 12 years. Habari yako mama?
Mzuri sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Grace. Nilisagonjeka 2013 mpaka saa hii sijapata matibabu yoyote, lakini ninaumwa, siwezi simama, siwezi tembea. Niko na shida mingi, dawa sina, chakula kupata ni shida. Ninaomba tu mtu yoyote ule ataniona nikikaa hapa nikiongea anisaidie kitu ile atakuwa nayo kidogo nipate matibabu.
Kweli kweli.
Ndio ninalilia tu, sababu siwezi nikatembea. Niko hapa na msichana yangu ndio nategemea, na yeye pia hana kazi, ni mtu tu anapiga tu, anatembea ndio apate kusuka kidogo, ndio apate kitu cha kukula.
Yeah.
Ninaomba mtu yoyote tu anisaidie, Mungu atamsaidia hata yeye.
Kweli kweli.
Kila atakuwa nacho kidogo, hata kama ni 100, hata kama ni 50, ikuwe ni mbao, ikuwe ni 10, Mungu atambariki.
So na mimi naomba hii, naomba iende kwa Eric Omondi na timu yake ya Sisi kwa Sisi. Tafadhali Eric Omondi, our mom has been sick for the last 12 years since 2013. Kutembea kwake inakuanga ni ngumu sana. Yu hufanya shughuli zote za kibinadamu, short call, long calls hufanya hapo kwa nyumba, na msichana wake job yake ni ya pata direct kwa mdomo, pata potea. She's a saloonist lakini hakuja kuwa na kazi of late. So Eric Omondi, I'm appealing to you and I'm pleading you kindly. Na timu yako ya timu kwa sisi kwa sisi, kujeni huku Mukuru kwa Njenga Imara Daima. Kuna mama yetu hapa amekuwa mgonjwa, kutembea ni shida, kukula ni shida, kulala ni shida. Last time nilikuja hapa hakukuwa na stima, at least landlord alicheza kae.
Ameturudishia stima.
Unaweza mwambiaje landlord?
Landlord nimeshukuru sana sababu yeye ndio ananishughulikia hapa. Yeye ndio amekuwa kama msichana wangu mkubwa. Yeye ndio kuja kuniangalia. Yeye ndio anajua mahitaji yangu. Yeye ndio aliniletea unaitwaje?
Msaada ama ni nini?
Msaada. Yeye ndiye aliniletea msaada hapa.
Yeah.
Ndio maana yake ninaongea saa hii. Ule anaona tu Mungu amsaidie tu, anisaidie nitembee, nipate matibabu nitembee. Hiyo tu.
So Eric Omondi, once again, Mr. Choka kukuita big bro, umesaidia watu wengi sana na watu wengi wanakutambua. Mimi nitapush message mpaka ile siku Eric Omondi na timu yake watakuja wasaidie shosho, si ndio? Last time tulipiga video, kuna wenye walijua jua kidogo. So sasa tunapiga video ingine, nyi wote muendelee kujua, na next time nitakuja na nikuje mpaka ni make sure huyu mama amepata matibabu, si ndio?
Amen.
So Eric Omondi, kama utapata hii message kindly, it's a long message and short one, kindly kindly we are begging you, come help our mother here, she's so in need. Hata kama utasaidia mtoto wako kwake apate kazi ya saluni, ni msichana ako kwa video yangu ingine nilipiganga, kindly come do something with the team Sisi kwa Sisi. And all fans wenye wanasupporting Afande Deeno, naambia huyu mama nitaiwekelea pale, nitapin. Ukiweza kutuma kitu kadogo tafadhali support our shoes, ndio? For today tumemletea kitu kadogo, niko sure I enjoy tu hiyo kidogo mam. Next time itakuja mingi, si ndio?
Nitakuja mingi, najua Mungu ako atasaidia. Ninaomba tu milango ifunguke, nisaidike.
Kweli. Shukran sana. Tukatie hapo.